Kutumia mitandao ya kijamii ni kama kupanda farasi mwenye nguvu nyingi. Ikiwa utashindwa kumwongoza, basi yeye atakuongoza. Mitandao ya kijamii imetengenezwa kwa namna fulani kuwafanya watu wawe waraibu. Waliotengeneza mitandao ya kijamii wana imani kwamba wana uwezo wa kupata pesa nyingi ikiwa hiyo mitandao itawavutia wengi na pia kuwafanya watu wengi watumie muda wao mwingi kukaa katika hiyo. Leo tutaangalia mambo machache ambayo mitandao ya kijamii inaweza kuwa hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza, inaathirije unavyotumia muda wako? Watu wengi wamekuwa wakitumia mitandao na kuacha hata kufanya kazi zao za kuwaongezea kipato. Wamekuwa wakitumia muda wao mwingi sana, na wakati mwingine unaweza ukashikata simu yako au kifaa chako kingine chochote, yawezekana ikawa ni iPad au laptop, ukatumia muda wako mwingi kuwepo pale ukidhani kwamba muda unaenda taratibu, lakini muda unakimbia na haukusubiri. Ni kwa sababu tu umejikita katika mitandao ya kijamii. Jambo la kuwezesha kushinda katika sehemu hiyo ya kutumia muda wako vizuri, basi ni kuwa na mipaka. Tenga ratiba yako vizuri, uwe na ratiba ya kuweza kutumia simu yako, kifaa chako cha mawasiliano, kompyuta yako au kadhalika. Katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Waefeso 5 fungu la 16
imeandikwa, mkiukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu.
Neno la Mungu linatusihi kutumia muda wetu vizuri. Jambo lingine tuangalie ni namna gani mitandao ya kijamii inaathiri usingizi. Wataalamu wengi wa afya wamekuwa wakisema kwamba vijana wengi wamekuwa wakitumia muda wao mwingi sana kutumia katika simu zao, katika mitandao ya kijamii, katika kompyuta zao, na hivyo kuwa na muda mchache sana wa kuweza kupumzika. Ukizingatia kwamba mtu mwenye afya njema kabisa anatakiwa alale masaa 8, lakini vijana wengi wamekuwa hawawezi kufikisha masaa 8 kwa sababu wanatumia muda wao mwingi mpaka masaa ya usiku sana kuwa na jumbe fupi katika mitandao ya kijamii, kuangalia vitu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, na hivyo kutokuwa na muda mzuri wa kupumzika. Kuna mwanasaikolojia mmoja wapo anaitwa John Twenge. Yeye anasema kwamba kukosa usingizi kunafanya watu wengi wanahisi hawana furaha. Isitoshe, anasema kwamba mtu asipopata usingizi wa kutosha kwa muda mrefu anaweza kupata matatizo makubwa sana ya kiakili. Hili ni kosa kubwa ambalo sisi kama wanadamu tunalifanya, lakini baadaye litakuja kutusumbua sana katika maisha yetu. Jambo moja ambalo unaweza kufanya kama unakaa kwenye chumba ambacho yawezekana ni kimoja, basi ondoa simu yako au vifaa vyovyote ambavyo vina mitandao ya kijamii karibu yako au kwenye kitanda, weka mbali kabisa. Lakini kama unakaa kwenye nyumba kubwa yenye vyumba tofauti tofauti, basi usiweke vifaa vyako vya kielektroniki katika chumba chako unapolala muda ule wa kulala. Basi weka katika chumba kingine, yaweza kuwa sebuleni au sehemu yoyote unapoweza kuiweka pindi unapokuwa unaichaji simu yako. Lakini tuangalie pia mitandao ya kijamii na hisia zako. Kuna utafiti mmoja ambao ulifanywa na wanasayansi, na natamani nimseme huyu bwana Daktari Leonard Sax. Yeye anasema hivi, unapotumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii ukijilinganisha na wengine, unaongeza uwezekano wa kushusha pressure ya damu. Maana yake mfumo wako wa damu unapata shida kiasi kwamba unapunguza namna ya kupump damu na hivyo pressure yake inashuka. Hii ni hatari sana. Kwa vijana wengi wamekuwa wakitumia muda wao mwingi sana kuingia katika mitandao ya kijamii na kujifananisha na watu wengine. Wanaangalia maisha ya watu fulani, namna wanavyoishi katika mitandao ya kijamii, na wao wanatamani kufika katika hali hiyo. Hivyo wana kwa namna fulani wanapoona hali yao ni ngumu kufikia huko, basi wanaathirika kihisia. Lakini jambo lingine ni pale unapo Picha yako mtandaoni au unapoweka kitu chako chochote mtandaoni, lakini unaposhangaa kuona wale wanaopokea wanapenda kwa namna chache sana. Huwa tunatumia neno likes. Likes zinakuwa ni ndogo sana. Inawezekana umeweka picha yako Facebook, umeweka Instagram, basi unaona kwamba likes unazozipata ni chache sana. Hiyo inaweza kukuafekti au kukuondoa sana katika hisia zako za kawaida kutokana na hali hiyo ya kimtazamo ambayo unaweza kuipata. Daktari Nicholas Kaldas anasema kwamba tunapata furaha zaidi tunapowasiliana na watu moja kwa moja kuliko tunapotumia vifaa vya kielektroniki. Mara nyingi tunapoishi na simu zetu, kompyuta au vifaa vya kielektroniki, mara nyingi vijana wamekuwa wakiwa katika upweke. Si vijana tu, hata watu wazima wamekuwa wakijitenga. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba yeye anaweza akakaa ndani ya chumba chake hata wiki au wiki mbili, ili mradi tu awe na chakula, lakini pia awe na sehemu ya kupeleka haja zake, yani chooni. Hivyo kama atakuwa na hivyo tu vitu viwili, basi yeye hana haja ya kuwa na marafiki. Lakini hiyo inatusumbua sana kihisia. Hivyo kila mmoja anatakiwa apate wasaa ambao anaweza akakutana na wenzake, anaweza akaongea na wenzake. Hiyo itasaidia sana. Inawezekana ukadhani kwamba maisha yako yanaweza kwenda pasipo marafiki, lakini hii si kweli. Unapokutana na marafiki uso kwa uso, kuna asilimia nyingi sana za kuweza kuongeza uimara wa mahusiano yenu, wa mawasiliano yenu, kuliko kuwasiliana tu kwa simu. Ukisoma katika Biblia Wagalatia 6 fungu la 4, tunaona tunasisitizwa kwamba kila mmoja achunguze nia zake, aangalie ni namna gani anaweza kutengeneza maisha yake kwa uzuri zaidi. Na maisha yako yanaweza kutengenezwa kwa uzuri zaidi kuwa na muda wa kutenga, kutokuwa karibu na mitandao ya kijamii, kukaa mbali nayo. Na kwa kufanya hivyo utakuwa unajiepushia hatari nyingi ambazo unaweza ukazipata kutokana na wewe kujikita sana katika kuwa katika mitandao ya kijamii kila muda. Jaribu kufanya hivyo, tenga muda wako au jitengeshe hata siku moja au mbili au tatu, kuwa mbali kabisa na mitandao ya kijamii, nawe utaona namna gani ambavyo unapata furaha zaidi. Wanasema kuna aina nyingi za kufunga. Kuna wengine wanafunga kwa kuacha chakula, lakini kuna wengine wanafunga kwa kutenga kuangalia television, lakini kuna wengine wanafunga kwa kutenga mbali kabisa kujihusisha na mitandao ya kijamii. Jaribu kufunga hivyo kwa kutokuangalia mitandao ya kijamii kwa muda fulani, nawe utaona furaha ambayo ipata na utaona kwamba haupungukiwi kitu kikubwa sana. Kama mitandao ya kijamii sio chanzo chako cha mapato, usijikite sana katika mitandao ya kijamii, kwani inaweza kukuondolea furaha maishani. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami Baraka Tossy.